Ya ulivyokuwa na sasa ni ipi ambao una prove kabisa kuwa kwanza nilikuwa niko ABC na sasa niko ABC.
Dokta, Dokta, nahisi hata wewe mwenyewe uliniona the first days nilivyokuja hapa, eh?
Nataka wewe unihadisie kwa sababu wewe ndio mwenye kuugua.
Kwa sababu yes, nilikuwa nimekata tamaa. Kwa hiyo kwa kukata kule tamaa hadi nuru ikawa inaanza kupotea, yes.
Kuondoka.
Alafu nilikuwa naanza kudhoofika ile, yani kama vile ndo basi hamna tena uzima tena.
Hamna maisha tena.
Ehe. Lakini nilipokuja hapa kwanza nikakupigia ukaniambia njoo, nikakuuliza mara mbili mbili, dokta, nitapona? Ukaniambia wewe njoo.
Naomba ile kadi ndogo.
Nikaja hapa kweli, ukaniambia nenda pale chukua mfuko wowote. Nimechukua mfuko wowote nikakaa hapo, ukaniambia kuna leaflet inside ambao itaku direct namna ya kutumia dawa. Nikaenda kwa dada pale pia akanieleza namna ya kutumia dawa. Kweli nikaanza kutumia zile dawa, nimetumia zile dawa hata zile wiki, hizo wiki 2 za kwanza ambazo ninakwambia, kwa sababu nilikuwa tumbo linaniuma kwa hapa huku hivi, nilikuwa na maumivu ambayo naanza kushindwa to be patient listening to the pain, eh? Lakini baada ya hizo wiki 2 nilikuwa napata mkojo sana, yani ni sana, na pia nilikuwa nina pain kichwani ambayo inaanza huku hivi. Ehe. Afu pia kule kibaruani kule nilipatwaga na sumu, kuna kitu kinaitwa cobalt. Nikaenda Mnazi Mmoja kutibiwa, Vyote vikawa vimeni affect, nikawa siwezi kula.
Mkono.
Ehe. Lakini baada ya kuja hapa ukanipa dawa, nikaanza kutumia, nimetumia dawa honestly, vitu vyote vinaanza kufanyaje, naanza kusikia kwamba ni binadamu tena.
Naanza kusikia kuwa ni binadamu tena,
sio kama nilivyokuwa. Hata yes, ninalalamika kuhusu kukohoa, lakini hakupo
kama zamani.
Yes, kama nilivyokuwa. Nilikuwa nakohoa sana, nilikuwa nakohoa kiasi kwamba naishiwa nguvu.
Hicho kidole sasa
Nisogeze huku.
Weka, ingiza hapo, weka tu usishe basi. Hapana, kamua tena, shika katikati tu, usishe basi.
Na nashukuru Mungu na pia ninakushukuru kwa sababu sijui matokeo yatakavyotoka, lakini kwa jinsi nilivyokuwa mimi naamini nitapona.
Kwa jinsi ulivyokuwa unaamini utapona.
Yes. Naamini nitapona.
Kwa nini ulikata tamaa?
Nilikata tamaa kwa sababu kwanza nilikuwa mzima, sawa, alafu ghafla ndo nimepata matatizo. Lakini baada ya matatizo nikaambiwa ukinywa dawa vizuri sijui nini na nini. Nikawaza ile dawa ya kila siku, the whole of my life itakuwaje? Ehe. Basi nikajitahidi kwa sababu ndo nilikuwa na mimba, nikanywa zile dawa, lakini baada ya kupata operation ya huyu, kila nikinywa ile dawa natapika, afu nakuwa na hali mbaya.
Ulikuwa unachukulia wapi ARV?
Nilikuwa jeshini kule inaitwa Madafu. Kadino Rugambwa. Kuna hospitali moja ya wanajeshi inaitwa Madafu huko.
Uliwahi kurudi ukawaambia mi kila ninapokula dawa natapika?
Nilienda, lakini of course waliniambia insist, wewe endelea, endelea.
So unaendeleaje wakati kila ukila unatapika?
Ndio hivyo. Nikaamua kuacha.
Kwa sababu ya kuacha ni kwa sababu ya kutapika kila wakati.
Yaani nilikuwa nikinywa ile dawa napata hali mbaya. Kwanza nilikuwa silali. Yaani sijui nikwambie, nikilala yaani kama vile sijui nipo kwenye nini kaburini, you know? Alafu nakuwa yani nimechoka. Yaani nina hali mbaya kuliko hata nikiacha zile dawa. Alafu nilikuwa yani naumwaumwa sana. Lakini huku kumbuka nakunywa dawa. Hiyo nilipewa baada ya mimba ikawa miezi 4. Ehe, ndo nilianza kupewa hiyo dawa. Kwa nikaendelea kunywa, nikaendelea kunywa, lakini huku pia nikiripoti malalamiko, nikiripoti zile effects ninazopata, nikiuliza nafanyaje, wananisaidiaje, lakini walikuwa wanani encourage kwamba wewe endelea tu kunywa hivyo hivyo, endelea tu kunywa hivyo hivyo. Hadi nikawa naenda kwa madaktari rasmi kule, wakani encourage, wakaniambia wewe endelea tu hivyo hivyo, kwa sababu hili tayari ni tatizo, utafanyaje? Nikasema sawa. Lakini sasa nilipomaliza kujifungua, huyu akawa hanyonyi tena. Nikaona yani ninaumwa, lakini ninakunywa dawa. No, nikajiuliza what is the reason behind taking the medication? If I'm getting sick every day and at the same time I'm taking the medication. Sijaona nani logic behind that. Yes. But this one here, this one, I have taken it only to say roughly 3 weeks. Sawa? I had very, nilikuwa naumia. Naumia. Ilifika hatua hata kunyanyuka hivi ni kama mzee.
Kunyanyuka kuna kiti.
Yes. Kwa sababu nikifika ofisini ilibidi nikae hivi. Hivi. Yaani sipendi kurukushani hivi. Alafu nilikuwa na maumivu ya hapa. Kila nikienda kupima hawanipi majibu sahihi. Ko, lakini maumivu ya hapa yamepungua. Sometimes nasikia yani kitu kama chacha like here. Nasikia chacha. Ehe. Lakini after taking the KMT unasikia yani the whole body is reacting. Yes. Ko sitaki niseme sana, lakini ninashukuru, I'm happy na naamini nitapona kwa ninavyojiona. Yes.
Ukitizama au ukifanya tathmini ya ulipotoka na ukitizama tathmini ya kwa mujibu wa kauli yako unasema ulitumia dawa kimakosa alafu ukatumia vizuri. Ukichukua ulitumia dawa kimakosa na ukatumia dawa vizuri, picha gani unaipata ya mwenendo wa mwili wako, au ni asilimia ngapi unaona zimepata majibu, asilimia ngapi hazijapata majibu?
Unajua nilivyokuja, tuseme nilikuwa na hali mbaya. Sawa? Actually nilikuwa hata nguvu zile najisukuma. Ehe. Zile wiki 2 za kwanza ambao nilikuwa sikuwa natumia vizuri kama Leaflet inavyoelekeza, kwa sababu leaflet inasema one teaspoonful of KMT in the morning and in the evening. Kwa hivyo mimi nilifikiri labda ninachemsha one teaspoonful, alafu ile dawa ambayo nimeshachemsha ndo nagawanisha, ambao part of it asubuhi alafu part of it jioni. Lakini baadaye nikasoma tena. Pia nilivyokuja hapa nikaenda kwa dada nikamwelewesha, nikamwambia hebu nieleweshe zaidi ya nilivyoelewa. Ndo akaniambia pia. Ndo nikarudi, ndo hizi wiki 2 sasa za mwisho. Wow, naendelea sio vibaya. Kwa sababu nilivyokuja nilikuwa nimeanza kupata vidonda. Ilikuwa hata kula imeanza kuwa matatizo. Lakini sasa hivi nahisi unaniona.
Umeng'aa kidogo.
Yes.
Okay. Umetoa maelezo mengi lakini swali langu hujanijibu. Swali langu ni hivi. Asilimia ngapi zimepata mafanikio? Asilimia ngapi hazijapata mafanikio?
Okay, tukisema maybe 100. Si ndio? Tuseme probably 60.
6.
Yes.
Okay, kwa matumizi ya 2 weeks.
Yes.
Aha. Sawa. Sasa kwa upande wa kipimo tuko wiki.
Ndio.
Au nasari kwa lugha nyingine. Tuko nasari. Sasa nitafute ndani ya hii wiki inayoanza kesho Jumatatu. Tunaweza kama nitafanikiwa, tunaweza tuka flash tukapata real negative pure. Kwa hiyo kati ya Alhamisi au Friday call me.
Okay, sawa.
Tutajua nini tunaweza tukapata negative ili kuondokana na gharama kununua dawa nyingine. Ukawa unakunywa hiyo leo utachukua leo utakuwa unakunywa mara moja.
Sawa.
Lakini cheki katika hizo siku mbili, Alhamisi au Ijumaa.
Kwa hapo bado imesoma positive.
Yes, very positive, lakini nasari positive. Kwa sababu positive ziko aina tatu. Kuna nasari, kuna medium, kuna strong. Sasa hii ni nasari.
Okay.
Ni sawa sawa ndio umeanza kupata maambukizi. Kwa hiyo imeshuka. Kwa hiyo unaonipa hayo maelezo ya kuwa kuna asilimia 60 ya mafanikio.
Yes.
Ukilinganisha na kipimo same same.
Okay.
Kwa hiyo tumego kwa asilimia nzuri sana. Kwa hiyo na tumetumia dakika 9. Tukiendelea mpaka dakika 15, maana yake mstari utakuwa wiki sana. Utakuwa wiki kwa sababu kipimo kina dakika 10, 15, huruhusiwi zaidi ya 20 kukizungumzia.
Sawa.
Mwisho 15, 20 mwisho.
15.
Kwa hapa tulipofika, mimi nasema bila hofu nimefanya kazi nzuri.
Hata mimi dokta naamini nitapona.
Yeah.
Naamini nitakuwa negative kwa jinsi nilivyokuwa. Na hapa nilivyo sasa hivi. Nina sababu zote za kusema I'll be okay.
Sawa. Basi katumie dawa kwa umakini. Alafu na mimi utanicheki kwa hiyo siku ambayo nilikwambia.
Sawa dokta.
Uwasiliane na mimi nione kama nimefanikiwa kupata hiyo chai ili tuweze kuflash, tuweze kumaliza. Unaweza kutupa kwenye dustbin.
Sawa.
Chukua dawa pale, nenda zako.
Dokta, kuna
Chai nitakusaidia, lakini kwa sababu inapatikana kwa tabu, hatujajua tunaweza tukapata watu wanne watano, inategemea wao watachangia, kwa sababu tatizo inapatikana kipindi cha mvua na ndo tunaanza programu ya kuiotesha, itachukua muda. Kwa hiyo watu wapata kipindi hichi wao watachangia, lakini nafanya research yangu ndogo ndogo ya kufanya mtu nipate takwimu nzuri itomfanya mtu at least kwa 99% mtu apate majibu mazuri kwa siku moja. Hii 1% au negative atakuwa anakunywa taratibu, kumwondolea mgonjwa matumizi ya muda mrefu wa dawa, yani ateseke siku moja, lakini zilobakia siku zote kwake ziwe hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukapata kama dozi 5, 10, lakini utanywea hapa ili uone unavyotumia, then ukienda kwako utaenda kutumia jinsi ulivyokuwa unatumia hapa. Kwa hiyo ukinicheki ndo tutajua, siwezi kuambia utachangia au utachangia wakati sijaipata. Lakini na hakika Mungu akipenda, kati ya Alhamisi na Ijumaa naweza nikapata angalau dozi 5, 10. Sasa hizo ndo tunaweza, ambao utakuwa unashinda hapa, alafu jioni na kupima. Kwa mfano saa 11 tunacheki. So utakuwa umeshakunywa zile raundi 5.
Sawa daktari.
Haya, kila la heri.
Nashukuru.